Oi, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Ila time hii hapa tuko na Mzee Kisauji, mmoja kati ya wazee sasa hivi ambao wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii. So tumepata wasaha na sisi kufanya naye interview na ndo huyu hapa unamuona sasa hivi kwenye screen yako. Mzee Kisauji.
Mambo vipi?
Mambo poa, shikamoo mzee wangu.
Ya nini shikamoo? Marhaba, ujambo?
Mimi si jambo, sijui wewe.
Mimi niko vizuri sana.
Mzima?
Sana sana.
Mambo yanaenda?
Yanakwenda sana. Yeah.
Naona kweli mambo yako yanaenda sasa hivi na ila tuanzie na background yako kwanza. Kisauji ni nani na anataka afahamike vipi kwa watu labda?
Mimi sitajieleza kwa kirefu sana kwa sababu najulikana miaka mingi. Naitwa Seif Kasim Salim Kisauji. YouTube wataingia watapata maelezo mengi sana, encyclopedia nipo. Kwa hiyo twende chap chap kidogo, lakini mimi ni mwanamuziki wa siku nyingi sana. Unaona? Kwa hiyo hivyo yani kifupi.
Na makazi yako mengi hapo mitaa gani kwa hapa Dar es Salaam?
Mimi niko Magomeni Mwembe Chai, ndio home yani.
Wazee, mzee wa Magomeni, mtu akiwa anaita Mzee Kisauji mzee wa Magomeni atakuwa hajakosea.
Kabisa kabisa yani.
Na mtaani kwako pale unafahamika vipi zaidi?
Wananifahamu kama mzee mwenye busara zake yani.
Unafahamika kama
Mzee mwenye busara zake. Naweza nikakwambia neno leo usielewe, unaelewa kesho. Alafu unakuja unasema I'm sorry mzee. Yeah.
Sawa. Watu wengi zaidi wanakufuatilia na wamekufahamu zaidi kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Si ndio umetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza ile wewe kutrend kwako kwenye mitandao ya kijamii zaidi, unaitafsiri vipi ile?
Ni wakati tu Mungu akiamua lake linafanyika. Juhudi za kibinadamu zipo, lakini nafikia mahali kwamba lazima tukubali kwamba kila kitu kubali matokeo. Kwa hiyo wakati wake umefika, labda ndio hivyo jamii imekubali. Yeah.
Na imechukua muda gani mpaka wewe kuweza kutrend kama hivyo kwenye mitandao ya kijamii?
Ni usiku mmoja tu, kiutani utani tu kwenye TikTok huko. Kuna mtu alini diss yani. Alafu ni kijiustadhi fulani hivi. Sasa yeye ndo alokosti ya mambo kwa sababu ninao marafiki lakini hakuna matusi wala kukashifiana wala kuleta mambo ya dini kwenye mitandao. Kwa hiyo alipoleta lile akaanza kukashifiwa na watu, matusi yakaanza hapo wenyewe kwa wenyewe na nilipaniki kweli. Nikawa da, sasa mimi mbona niko miaka mingi tangu 97 mimi naijua mitandao ya kijamii. Hata bongo mingine haijaingia.
Legend kitambo.
Mimi niko Unyamwezini 97. Sasa simu za mkononi bongo hazijaingia. Leo unaniambia toka TikTok sio sehemu yako, haikufai. Kweli? Umeona? Umeshazeeka.
Swala ambalo haliwezekani kwa upande wako.
Sitoki, hataje mjomba wake sitoki. TikTok ya Mchina. Simu yangu bando langu. Alafu nitoke.
Shehe huyo ustadhi, yeye alisemaje? Alitoa kauli gani kwako?
Alisema unaharibikia ukubwani mzee na heshima zako, sijui rudi msikitini urudi kwa Mola wako. Mimi nikajiuliza, mimi kwani niliwahi kukwambia nimeondoka kwa Mola wangu? Hata hapa sasa hivi yani nawajua niko na Mola wangu. Sasa wewe unaniambia nirudi, ulinitoa wewe au mimi nilikwambia nimetoka kwa Mola wangu? Mimi niko na Mola siku zote ninavyoishi. Sasa ukiniambia rudi kwa Mola sikuelewi. Umeona? Kwa hiyo yeye ndo alianza hiyo skendo, alafu akaingia dada mwingine pale akasema, we mzee naye fanya adabu, ukiambiwa toka utoka kweli, rudi huko unajiaibisha hapa una watoto. Nikapaniki. Matusi yale ya nguoni siwezi kuyataja hapa, lakini da.
Ila ulikasirika.
Nilitaka kuidelete kweli, lakini nikaona why? 98% wanani support, 2% matusi. Tupa kule.
Family life.
Family life tupa kule. Kikaingia na kidada kingine kisichana sichana kimejishebedua shebedua pale na matiti yanaonekana. Naambia hutapata mume huku, unapoteza muda. Utatumika tu huku. Umeona?
Mitandao labda iko mingi sana mzee wangu Kisauji. Kwa nini wewe umebase sana kwenye mtandao wa TikTok? Na inavyochukuliwa labda mtandao wa TikTok unatumiwa zaidi na vijana vijana.
Inavyochukuliwa bongo, ule mtandao ni wa kizungu, wa China wale. Ingieni, msitizame tu udaku. Angalieni wazee wa nje Uingereza wapi wanavyo enjoy ndani ya TikTok. Watanzania ndio labda wameichukulia kwamba ni mtandao wa vijana. Wanapoteza muda mule. Wakati wao kutengeza pesa, wao wanapoteza muda kutukana watu nini. Sisi ndio tunatakiwa tupoteze muda kule kwa sababu tushatengeza pesa, tuna pesa. Tunazitumia sasa hivi. Sasa wao finali uzeeni. Umeelewa? Kwa hiyo TikTok sio ya watu fulani. Mwenye aliyoianzisha hakuweka masharti.
Lakini kwa inavyoonekana kidunia zaidi ni mtandao wa vijana na especially wa jinsia ya kike ndo ambao wanaenjoy sana na ule mtandao. Ndio maana hata wewe ulivyo trend watu wametokea kushangaa ile hali.
Sio kweli, ni watu wanaoichukulia hivyo. Jamani, ingieni TikTok, search kuhusu kitu chochote. TikTok iko kama YouTube. Ukitaka maradhi kule, ukitaka kujifunza, wako watu madaktari, wako wajenzi, wako kila mtu mle ndani. Lakini unapo base wewe kuangalia viuno tu, ni wewe na Mungu wako. Unaelewa? Kwa hiyo sio vibaya mtu kuwa kwenye social media. Usiweke mipaka eti hii ya huyu, hii ya huyu. Okay, huyu anayelaumu huyo mtandao wa TikTok, okay, huyo kijana anafanya nini humo ndani? Anafanya nini? Anapoteza MB hela zake, anapoteza muda.
Labda mzee wangu Kisauji pia wana wasiwasi kutokana labda na umri wako jinsi ulivyo na mambo ambayo unayafanya, pia ndio inatoa question mark zaidi kwa watu. Kwa mzee kama huyu tena mtandaoni anakuja kufuata nini tena? Na ameshasema naye amegoma hatoki, da basi ndo mtihani yani.
Kama babako alizeeka akawa mchawi, na mimi niwe mchawi?
Haiwezekani.
Kama babako anashinda kwenye baraza la dhumna na kahawa, na mimi nikae huko? Huwezi kunipangia maisha. Unatakiwa wewe unipangie maisha, mimi tangu natafuta hela. Sio nishazipata alafu ndo unalileta kimbelembele. Acha nizitumie kwa furaha niliyoipatia tabu.
Na furaha hiyo ipo mitandaoni.
Na TikTok sitoki, sitoki. Sitoki, sitoki.
Abadani asilani.
Kwambia wewe waache tu. Watanyoka lakini, watanyoka tu. Lakini nafurahi kwa sababu kwenye watoto 70 walikuwa wakitukana, zaidi ya 45 wameacha matusi. Na mimi simblock mtu. Nataka nimuone anitukane. Kwanza kunitukana kunanipa mzuka kutengeza nyimbo. Si unaona nimetoa nyimbo box la karata? Si umeona? Imetokana na yule mwanamke alioniambia, wewe mzee ukiambiwa sikia koma. Kwenda ile na scroll scroll picha zake naona nyingi kapiga nini passport size. Passport size, passport. Sasa kusukuma sukuma hivi nikakutana na moja kapiga full. Kaona kumbe ana shape ya box la karata huyu. Ndio maana ina maana ana hasira za maumbile. Sasa mimi siwezi kubishana naye huyu. Na kweli nimesikia nimetumiwa message na marafiki zake wamesema yule dada amejitoa kwenye mitandao na kauza simu.
Kwa sababu yako.
Amenunua kitochi.
Sawa, labda nikuulize mzee wangu, hili haitakuwa inanihusu sana ila nifahamu labda age yako ni miaka mingapi sasa hivi?
Nimezaliwa 1964. Yeah.
Kwa miaka mingapi hapo?
Sasa simpige hesabu wenyewe jamani.
Mfafanulie zaidi anayekutazama.
Kunijua zaidi ajue tu kwamba nimezaliwa tarehe 29 April 1964, 64. Kwa hiyo wewe hata hesabu inakushinda hapo.
Kwa haraka haraka, sio mazingira haraka haraka hivi.
Basi nimekutega kusudi. Kwa hiyo mtatafuta wenyewe nina miaka mingapi. Huu mwezi wa tatu sio?
Watakuwa shajua.
Mwezi ujao nafikisha ngapi? Nafikisha ngapi? Na birthday naifanya TikTok. Nitagharamia kwa gharama zangu maana mimi nina hela. Kwa hiyo nitagharamia wale wote wapenzi wangu wa TikTok wale. Na waandalia birthday wasije na chochote. Kila kitu nanunua mimi.
Kwa upande wa familia maisha yako vipi? Labda umeoa, una wake wangapi na watoto?
Maswali hayo yanaulizwa sana, hayasaidii jamii, lakini mimi nina mke na watoto 7.
Mke mmoja, watoto 7. Wote mama mmoja, mama mmoja.
Yes.
Hongera sana katika hiyo.
Asante.
Na katika watoto wako hakuna mmoja ambaye anatamani kuwa msanii kama baba yake vile?
Wote watoto wangu wanaimba, wote.
Wote saba.
Wote 7 wanaimba. Na huyo wa mwisho huyo anaimba Aisha, huyo Allahu Akbar. Da! Ni shida. Hawataki tu kufuatilia, lakini mimi nina home studio nyumbani kwangu. Kwa hiyo wanapokuja sometimes pale pembeni kwenye studio wanakuja wana jam wanaimba na wapost post Instagram huko kidogo.
Muziki wa aina gani ambao unaofanya?
Mimi nafanya muziki aina yote, lakini nilianzia kwenye taarabu. Nakumbuka ile nyimbo ni Hurumia Yesu wangu, ndio sisi ile ilitutambulisha kwenye aha, yeah.
Wao wanasemaje hili swala leo kutrend zaidi mitandaoni? Kama familia, kama mkeo, watoto wako, wao wanaichukuliaje na wanazungumziaje hili?
Walipaniki kwanza kama nilivyopaniki mimi. Kama siku tatu hivi hatusemeshani. Mwisho akanitumia message, baba tuonee huruma, matusi mengi, lakini nikawaelimisha, nikawaambia, basi baadaye wakafurahi wakasema kumbe kweli. Kwa sababu naambia watu 98 wananipenda, watu wawili hawanipendi, kwa hiyo niwaache hawa? Namwambia hata ofisini kwako wewe utatukanwa, hapo wakorofi, unaona? Huwezi kuwapisha kwa sababu dunia Mwenyezi Mungu ameiumba ina magepu. Sasa yale magepu ndio yale wapumbavu wanatakiwa waishi mule. Umeelewa? Kwa hiyo unaachana nao tu.
Lakini sasa hivi wameshazoea.
Tena wanafurahi sana mpaka wanajipiga maselfie bwana.
Boksi hilo, boksi la karata. Jamani wanangu, kumbe nimewatibu.
Umefaidika na nini kwenye tangu umeanza kutrend mitandaoni? Umefaidika na nini hasa?
Kujuana na jamii ndio kubwa zaidi, kujulikana kwenye jamii, kuwafurahisha watu. Hayo mengine matokeo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyopanga. Lakini kubwa ni connection. Nimepata, nashukuru ustadhi yule alionikashifu kampiga chura teke.
Kaenda.
Umeona mwendo vibaya mno. Yaani mimi mwenyewe sijaingia Insta kwa kupanic hizi siku mbili tatu, YouTube sijaingia. Nimekwenda kukuta kuna something K huko, mwenyewe nimeshangaa. Mwenyewe mimi nilikuwa na 10, 25, 30. Umeona? Nikasema basi Mungu naye pia amsamehe, na yeye pia ni mmoja nampendekezea pia anyooke kwenye kuelimisha jamii. Kwa sababu ukiniambia mimi nitoke, we unafanya nini kama ustadhi? Zile MB si ununue matofali ujenge madrasa tuje tusome. Umeona?
Na watu pia wana wasiwasi Mzee Kisauji, kwa sababu gani ujue? Mitandao mengi zaidi. Yaani mitandao ya kijamii huwa kama inatoa stress zaidi kwa watu. Yaani mtu ukifuatia sana kupa labda msongo wa mawazo, stress na vitu kama hivyo. Watu wakiangalia na wewe umri wako wanapata mashaka kidogo, ndio maana wanakuwa wana wasiwasi.
Mimi sina stress, stress mnazo nyinyi vijana. Yaani wajua nyinyi mnachanganya. Yaani wewe unaweza kupiga miluzi huku unatafuna. Ndio mnachokifanya nyinyi. Umeelewa? Yaani mnatafuta hela huku mnastarehe. Yaani ni ujinga wa kutupa. Wewe tizama muda uliopo. Umri wako unajua ni mdogo sana wa kuishi duniani, wa kufurahi. Kwa sababu umesoma wewe miaka 12 labda. Ukitoka hapo uende chuo, uje utafute kazi, ujenge, uoe, uzae, ukimaliza ndio ule starehe. Sasa hapo una headache wewe, huku watafuta hela, huku wastarehe, huku wataka upate watoto, huku hujajenga. Yaani ndio maana watu wanaona dunia hakuna kitu rahisi. Hivi Mungu anatuchukia sisi kutuleta duniani? Ni plani tu ya maisha. Yes. Sasa vijana walijua hilo, wasione wamewini, yani kuletewa mitandao. Mitandao ni kamari tu ile. Inakulia MB zako, mwisho wa siku muda umepotea, hela imepotea. Unakuja kuwa Mario mwisho wa siku. Alafu kisura chenyewe kibaby face kimepotea. Mishuga mami haikutaki. Sasa
Tena umenikumbusha jambo kwenye hao mashuga mami. Watu wengi sana kwa zile video zako wanadhani ah, huyu mzee kaja huku, huyu sugar daddy fulani hivi, huyu kidogo hela anazo huyu mzee. Hizo hujakutana nazo bado, na kama umekutana nazo unaizungumziaje watu kama sugar daddy fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii?
Wapo wengi tu, lakini unampa maneno ya busara ya kumuelimisha atoke kwenye nyenzo za kutegemea vitu kama hivyo. Umeona, kwa sababu anapoteza muda. Hata okay, nikikukubalia kama wewe ni sister du, uje unichune au kufanya nini. Ukifanya mara moja mimi sina haja ya kukurudia, nitasema kumbe wako wengi. Sasa kwa nini nimrudie Jennifer wakati kuna Maimuna, Agnes cha usiku cha urembo? Umeona? Sasa utatumika na watu wangapi? Umeona? Kwa mimi wakiniingia kama vile huwa nawapa elimu. Wajukuu zangu sikilizeni, maisha ni hivi na hivi. Umeona? Kwa hiyo hivyo, na wengine usiwalaumu kwa sababu pengine hawakupata malezi bora. Mtu mfano ana boyfriend wake. Akigombana naye hana shangazi wala mjomba kwenda kumwomba ushauri. Anamfuata sister du mwenzake. Sasa wewe sister du kwa sister du atapeana ushauri? Atamwambia tu piga kibuti bwana. Michael si yupo bwana, anakuzingua nini? Kumbe hapo moyoni mwake yule anamwambia mwenzake vile anamuonea donge yule.
Lakini ni kweli wanakufuata sasa hivi. Na wanakushukuru hivyo kama sugar daddy.
Yes. Lakini ule utani ninao hapa sasa wanapenda, wanasema usitoke unatufurahisha. Wengi wao wako hivyo, lakini hao wanaokuja kwa ajili ya sijui mambo ya kudanga au ya sijui ya mtu wa kuitwa nani sijui nini sponsor au nini, hamna. Ni wachache sana, ni wachache. Nafikiri vijana wanaelimika.
Kwa hiyo watambue wewe sio danga, sio sponsor wala sio sugar daddy.
Mi mzee tu, mzee wa TikTok.
Wafahamu hivyo. Na nje labda ya kazi zako, labda mafanikio ni yapi ambayo umeshapata kwenye kutafuta kwako labda?
Mafanikio umeshaniuliza, nimekwambia mimi mafanikio makubwa zaidi kwangu ni kujuana na jamii na mimi
Yani mafanikio yale malighafi kama nyumba, gari, watu wanazingatia sana zaidi vitu hivyo.
Hivyo vitu vya kawaida sisi hatujabahatika huko. Lakini tunachoshukuru ni kwamba wazee wetu wamejenga sana. Sisi tuna nyumba mpaka watu wengine ndio wanakaa bure, hata kodi hawalipi. Umeona eh? Kwa hiyo si lazima eti lazima ujenge wewe, aweza akajenga mtoto wako au kajenga baba yako. Tusichukulie kwamba iwe isiwe kila binadamu ajenge. Sasa dunia itatosha? Haiwezi kutosha.
Na sehemu zenyewe ziko wapi?
Umeona? Kwa hiyo alhamdulillah tunashukuru kwa hilo. Yeah.
Sawa basi, kama una cha mwisho ambacho ungependa kushare na mashabiki zako na sijakuuliza pia ungetamani watu wafahamu.
No, mimi ni mtu poa sana, mtu wa watu. Kwanza mimi sipendi kupoteza marafiki. Na nikipoteza marafiki sometimes naingia mahali peke yangu nalia hivi. Yaani niko hivyo, nina roho ndogo sana. Kweli, yeah.
Fanyeje?
Nikipoteza marafiki, yani nakuwa nasononeka kwa sababu kazi yangu ya sanaa mimi kila siku ni kujenga audience. Sasa kumkera mtu mimi kwenye maisha yangu ni jambo ambalo silipendi. Kwa hiyo tuishi kwa upendo, tusapotiane, umeona eh? Usimdharau mtu. That's the biggest thing. Usimdharau. Kwa sababu huwezi kujua Mungu kapanga nini. Mungu hajaribiwi bwana. Umeelewa eh? Akiamua tu sasa hivi mtu akufanye mtu fulani anakufanya. It's like a piece of cake. Kwa hiyo tuwe makini sana na kwenye kuishi kwenye hii dunia, tunaishi mara moja tu. Tusilete mbwembwe. Maana kuna watu wanajua wanafikiria wao kama wanaishi milele vile, especially wale wa matusi wale. Ndio hivyo tu yani.
Kama wamekukomesha sana wale.
Haya walinikomesha alafu wakanifurahisha.
Ila mitandaoni hatutoki.
Hatutoki, sitoki. Sitoki.
Hata afanye nini?
Sasa nikaishi wapi na ndo kwenye furaha yangu? Basi nimlete mamako niwe baba wa kambo. Labda.
Hata labda uishiwe bando.
Sijawahi kuzima data.
Tugeukie kamera, tugeukie kamera, ehe.
Sijawahi kuzima data. Sio tangu nimepata simu, tangu nimezaliwa. Sijawahi kuzima data, sijawahi kuzima. Na uzuri wa mitandao wanakujulisha umebakisha fulani hapo. Na mimi sikubali. Umeona? Sema mimi nina ushauri mmoja kwa mitandao ya simu. Kwa sababu sometimes usipoangalia chanzo unaweza ukapata tabu sana kutafuta tiba. Mitandao wanawalemaza vijana wetu kwa kununua bando labda la shilingi 500 unampa SMS 1000. Ni kosa kubwa sana. Kwa sababu unamsababisha yule mtoto anaifikiria da masaa 24 yakiisha 500 yangu itapotea. Kwa hiyo anaacha kazi nyingine amalize bando. Sijui umeelewa vizuri eh? Ndio hapo anakuwa anachati kipumbavu pumbavu tu. Ni bora waifanye ghali. Yaani shilingi 500 SMS 40 tu.
Ili ikifanywa kwa bei ya juu, nyinyi kama nyinyi wenye pesa zenu ndio mtawale zaidi mitandaoni.
Sio wanachati sana. Shilingi 500 unapoa SMS 1000, no way. Hakuna dunia itaendelea, hakuna vijana wataendelea. Mimi nimeishi Oman, nimeishi Marekani, nimeishi Japani, nimeishi sehemu nyingi. Na ukiangalia hizo social media, mambo ya mabando bando haya ni ghali. Na ndio maana watu wanaelimika. Wanafanya vitu vya ziada, wanapata maendeleo. Ina maana akiingia kwenye mtandao anajua pap, nataka kufanya nini. Sio mambo uko poa, si nini, Jennifer, si nini, yani mna chati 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 tu. No, ile inarudisha maendeleo ya vijana nyuma. Mitandao yote ya nani ya simu ya kupiga SMS nini, bando wasipunguze kwa sababu ya TikTok.
Jamaa, nahisi utakuwa umeenjoy na story nyingi zaidi na mzee wangu Kisauji alikuwepo hapa kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Instagram anapatikana vipi?
Mitandao yote mimi hivyo hivyo, Bablum Kisauji, Bablum Kisauji, hivyo hivyo.
Bablum Wakufuate huko.
Kisauji.
Hatutoki.
Wewe unatoka kwa mfano?
Basi mimi pia sitatoka. So kama una comment yako yoyote unaweza kaiachia hapo chini kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV, na fika mbali zaidi kwenye mtandao wetu wa kijamii wa Instagram @EastAfricaTV, Twitter @EastAfricaTV na facebook.com @EastAfricatv. Mimi naitwa Shineda himself, Shineda Infos, and I'm out kwa sasa.